Karibu tena kusikiliza simulizi hii ambayo imeandikwa na mwandishi Juma Hiza na kusimuliwa na mimi. Sehemu ya 4 tuliishia kumwona Stella akiwa ameenda kuongea na mama mwenye nyumba yake kuhusu mauzauza ambayo anayaona kwenye nyumba hiyo. Sasa endelea. Mama, samahani, hivi kila siku nikitoka kwenda ofisini huwa unaingia ndani kwangu? Nilimuuliza swali hilo. Baada ya kunijibu nikashangaa kumuona akinitolea macho kama vile mtu alikabwa na kibaka uchochoroni. Mimi naingia ndani kwako? Aliniuliza baada ya kimya kifupi. Nimekuuliza lakini hapana, sijawahi hata mara moja kuingia, siwezi kuingia bila ridhaa yako. Sasa ni nani atakuwa na tabia ya kuingia kila siku ndani kwangu? Kwani kuna nini mwanangu, umeibiwa? Ni bora ningeibiwa ningejua naenda polisi kushtaki, lakini sio haya mauzauza yanayonitokea. Mwanangu, mbona sikuelewi? Kwani kuna nini kimetokea? Hebu niambie. Ni siku ya tatu leo, kila ninaporudi ndani kwangu nashangaa kuona vyakula nilivyohifadhi vyote vimeliwa na sijui nani anaingia kuvila. Vimeliwa? Ndiyo. Mungu wangu, sasa ni nani huyo atakaye kuwa anaingia ndani kwako? Mimi sijui, nilimjibu. Au unakuta labda panya ndio wanakula? Panya ndiyo. Mama, panya wafungue friji waingie na kuanza kula kweli? Sasa kama sio panya ni nani ambaye atakuwa ameingia huko ndani kwako? Na mimi kama unavyonijua kutwa nashinda ndani kwangu. Basi sawa mama, nilitaka kujua tu ndio maana nikauliza. Haya mwanangu, pole sana. Asante, nilimwambia. Mpaka kufika hapa unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mama mwenye nyumba wangu alionyesha kutofahamu kitu chochote kile. Japokuwa yeye ndiye mtu pekee nilikuwa nikimhisi kwamba atakuwa ameingia ndani kwangu, lakini wakati huo alikataa. Sasa ni nani ambaye anakuwa anaingia ndani kwangu? Nilichanganyikiwa, wakati mwingine sikutaka kuamini kile kilichokuwa nikikiona. Nilihisi labda nipo ndotoni na muda wowote ningeweza kuamka, lakini haikuwa hivyo. Kile nilichokuwa nikikiona kilikuwa ni ukweli mtupu ambao nilitakiwa kukabiliana nao. Siku hiyo ilipita huku kichwani mwangu nikijiuliza maswali mengi ambayo yalikosa majibu. Siku iliyofuata kama kawaida niliamka mapema nikajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Siku hiyo sikutaka kuondoka hivi hivi, nilifanya niweke sumu kwenye chakula ambacho nilibakiza usiku wa kuamkia siku hiyo, halafu nikaweka kwenye friji. Lengo langu kufanya hivyo nilitaka kumjua mbaya wangu. Yaani kama panya kuna binadamu yoyote ambaye ndiye alikuwa akifanya hivyo, basi hiyo ndio hivyo mwisho wake wa maisha yake. Baada ya kuviweka chakula hivyo kwenye friji, niliondoka zangu nikaelekea kazini, ambapo nilipofika nilifanya kazi zangu kama kawaida. Jioni hiyo niliporudi katika chumba changu, nilipofungua friji sikukuta na sikutaka kuamini kile nilichokiona wakati huo. Nilikuta chakula chote kikiwa kimeliwa, tena kama haitoshi nikakuta vyombo vyangu vikiwa vimepanguliwa panguliwa ovyo. Yaani kwa jinsi chumba changu nilivyokikuta muda huo ni kama vile ndani humo waliingia watu ambao walikuwa wakigombana na mwisho wa siku kuanza kurushiana vyombo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Je, nini kitamsibu Stella? Stay tuned.